Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, bado tuko na mama yetu ambaye ni mama mzazi wa Martha pamoja na Beatrice. Amezungumza mambo mengi sana, lakini miongoni mwa jambo kubwa ambalo amelizungumza ni kuiomba serikali imsaidie kumuondoa Joan nyumbani kwa Martha. Hii nataka uifafanue vizuri namna ambavyo unataka serikali ikusaidie.
Asante mtangazaji. Mimi nilikuwa nataka imuondoe Joan, si kwa mikiki mikiki, kwa kumuhoji, kwa sababu wazazi wake wameshapatikana, arudi kwa wazazi wake. Aende kwa wazazi wake. Maana nimeona akiwepo Joan mimi amani sina na familia yangu kwa ujumla. Kwa sababu nimejaribu mtoto huyu kumuonya, haonyeki. Akiamini kwamba Beatrice ndio mwenye shida. Sasa kama mwanangu mimi ana shida, yeye anang'ang'ania nini? Yes, anapewa shida na Beatrice, kwani yeye anang'ang'ania nini? Kwake pale aende. Aende. Angekuwa kama ni mtu mwenye adabu nzuri, angeishi tu, kwani wangapi wanalea watoto wengine, wanalea mayatima. Lakini huyu sio yatima. Yatima gani anakuwa na mamlaka ya maneno namna hii? Ndio hicho ninachoomba, wanisaidie watu wa Mungu, wanisaidie.
Na kipindi cha mwanzo mtoto wako Martha huwa alikuwa anakuja kukutembelea nyumbani kwako?
Alikuwa anakuja, hata zawadi ndogo ndogo huko nyuma alikuwa ananipa. Hivi.
Na saizi haji.
Huko nyuma si ndio nimekuambia alikuwa ananiwekea na wafanyakazi. Sasa hivi tena ndo haji. Na wakati mwingine ananizimia simu hata miezi 6 hata mwaka ananizimia, miaka hii ya katikati hapo. Siku tena nikisema jamani nimtafute mwanangu hivyo hivyo, napo atakujibu tu kwa sababu afanye nini ni mama. Lakini utakuta maneno anayosema yanaashiria kama vile utamke neno kali ili akwambie mimi mama basi na wewe ninavyoona mimi kama mama hivyo. Wakati mwingine naongea maneno makali kama mama, lakini sasa hapo ndio utakuta ndio kwanza unamfukuzia mbali. Sielewi.
Na
Sasa mimi ninaomba Joan embo akakae kwao kwanza kwa mwaka tuone. Au ikiwezekana arudi kabisa. Wazazi wake mbona wapo? Wazazi wake wapo. Amani hakuna. Jamani, hata kama Tanzania mgeni anakuja anakuletea fujo, watabaki kumwangalia tu huyo mgeni akae tu wakati analeta fujo hapa kwetu. Ina maana ubalozi utahangaika, utamtoa yule mtu, itamrudisha kwao. Hivi karibuni jamani, si wamerudi wengine wa Kongo kwao, wengine wa Burundi wamerudi kwao. Na yeye arudi kwao, kama wazazi wake walikuwa hawapo, walimtelekeza, wazazi wake wameshapatikana huko kwenye mitandao, arudi wampeleke tu kwao. Kwao wampeleke.
sawa. Pengine baada ya hili kutokea kwa wakati huu sasa, pengine Martha ashawahi kukutafuta na mkajaribu kuzungumza hata kwa simu ndani ya hizi siku mbili.
Hajanitafuta. Zaidi ya message za huyu mtoto tu.
Oh, baada hili kutokea yule Joan amekutafuta yeye.
Yeye ananirusha, ananitafuta, anataka kunipigia. Mimi sikutaka nipokee kwa sababu sijawahi kupata suluhu hata moja kutoka kwake wakati wa nyuma. Kwa hiyo sasa hivi wameona hili limetokea ndio wananitafuta. Nimeumwa mimi karibu mara mbili. Mzee anawapelekea taarifa, yani hawana habari. Mimi mwenyewe nikamwambia naendelea vizuri, lakini nilikuwa naumwa. Yaani ni watu ambao wananiambia sasa niko vizuri basi. Sasa ina maana ni kama mimi mama narudisha moyo kwa mwanangu, na nimewaomba msamaha. Kama nimewakosea nimewaomba msamaha mimi, lakini hawakuona ule msamaha wangu. Hawana habari na mimi. Wameendelea kukaza tu. Lakini
Na hujawahi kufanya kosa lakini umeomba msamaha.
nimeomba msamaha kulingana na watumishi wa Mungu mbalimbali wanavyonifundisha. Hebu jaribu kufanya hivyo tuone moyo wa watu hao utakuwaje. Lakini ni hivyo.
Na baada hili kutokea umesema Joan ndio ambaye anapiga simu na hujawahi kupokea.
Piga simu simpokee, ila tu message zake zina nani, sijui simu iko wapi. Simu baba unayo wewe? Simu yangu?
Kwa hiyo Martha hajapiga simu lakini Joan ndio ambaye anapiga simu.
Joan ndio mtu wa mbele kupiga simu na kuongea maneno mabaya.
Lakini ya leo yanaongea sio matusi, lakini ni maneno ambayo yanashangaza pia. Kwa sababu huko nyuma ndo alikuwa anaongea matusi kabisa. Mengine hayatakiwi hata nani, yani hayatakiwi hata ya.
Hapo unatafuta message ambazo alikuwa amekutumia.
Natafuta message ambazo anatuma huyu mtoto. Kwa mfano hii hapa. Anasema sijui utamuelezeje Martha akuelewe, mwenye haki na Mungu tu. Ni mwenye haki ni Mungu tu, na achunguzaye moyo kama umeongea vile. Kumtisha mama wala hatishiki.
Message aliyokutumia Joan.
Amenitumia Joan hivi kwa sababu kuna waandishi wa habari wengine walikuja kunihoji kama hivi ulivyokuja wewe jana. Nikawaeleza mwanangu ndio hivi. Sasa message ndio hii, ndugu mtangazaji. Ndio ananitumia Joan.
Aliyokutumia Joan.
Martha asemi kitu. Anasema sijui utamuelezaje Martha akuelewe, mwenye haki ni Mungu tu, na achunguzaye moyo kama umeongea vile. Kumtisha mama wala hatishiki.
Yaani kama wewe unamtisha Martha.
Yani ukweli huu ninaoongea ninamtisha Martha, na kama umeongea kunitisha wala sitishiki, ila tambua Bite hajamzaa Martha.
Bite na Martha ni ndugu ambao walikuwa sio wa kufarakanishwa. Huyu Joan anapata wapi nguvu hiyo
Na mimi ndio sielewi, ndio maana nasema serikali nisaidie. Maneno kama haya nimechoka, bora aende, kwa sababu kweli sio yatima, ana wazazi. Ana wazazi, wazazi wake wananchi wa Tanzania wameibua wazazi wake, anao. Hivyo serikali itapenda mimi niwe nasikiliza maneno ya karaha kama hii wakati mimi ni mama yangu, ni mwanangu. Sasa uona message kama hii inamaanisha nini? Ni kama mtu ana mamlaka fulani
juu ya mtoto wake?
juu ya mtoto wangu ninavyotambua mimi, sijui wewe mtangazaji kama nilivyokusomea.
Na yeye Beatrice kwa kipindi hiki mko sawa yeye kabisa.
Yeye Beatrice tuko sawa. Beatrice ndio tunayesaidiana kumsomesha huyu mjukuu wangu ambaye anaitwa Gerard Mwaipaja. Nimemwita jina la mama yake kwa sababu na yeye mama yake alipita misukosuko kwa ajili alikataliwa. Mimba yake ilikataliwa. Kwa hiyo sasa nikasema sasa kama baba anakukataa basi nakupa jina la mama yako.
Sawa. Neno gani la mwisho ambalo unatamani kuongea na Watanzania?
Asante mtangazaji. Najua Tanzania imo nguvu. Imo nguvu kwa sababu gani? Nikijifunza huko nyuma, taifa letu liliwahi kupigana na likamshinda adui. Naamini ndani ya Tanzania imo nguvu ya kuweza kunisaidia huyu mtoto aondoke nyumbani kwa Martha Mwaipaja mwanangu, kwa sababu ananikosesha amani, ana maneno makali, ana matishio, anataja hata sumu ambazo wanangu walikuwa wanaimba pamoja, hawajawahi kutishiana hivyo, lakini huyu amekuwa kama sielewi. Naomba.
Anasema Beatrice aliwahi kumwekea sumu Martha,
Ndivyo anavyotangaza huyo mtoto. Wakati si kweli, halina ukweli kulingana na maneno yake anavyochanganya huyu mtoto.
jambo ambalo halina ukweli.
Halina ukweli.
Sasa kwa mfano kama yule mtoto nilimkuta kajibana sehemu, anaogopa na yani anaogopa kwa wazazi wake. Kwa mfano kipindi cha corona kile, mtoto alikaa shule, watu wote wameita watoto wao, wanakumbatia watoto wao, wanaomba pamoja na watoto wao. Yeye mtoto anaenda kuombewa huko na kweli hakumleta mtoto akae naye. Mtoto naye sielewi, mimi nikimuomba mtoto ananikatalia. Hatuna raha na ndugu yetu, yani hata wa ndugu zangu wakina Biti hawana raha na ndugu yao. Joan kaja na miaka 6 ndio awe wa kwanza kweli? Awe wa kwanza kwenye familia yeye? Nini kipo? Nini kipo walimwengu? Nini? Nini? Labda nimeshindwa mimi, ndio maana liko.